Wamefungwa na hakuna sauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani punda ni zile vifaa zilikuwa zinatumika na jeshi la Washami kukimbiza wana wa Israeli. Mchawi umemfunga, maadui umewatiisha, wafalme wa giza umewaweka chini. Kile ambacho unachoona na kile ambacho unaogopanga na zile sauti zingine ambazo huwa zinakuhubiria kila siku. Mpendwa, siku ya leo nimekuja kwako na habari njema, kana kwamba ni punda na farasi na zimefungwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaogopanga nini wakati ambapo unaamka usiku, wakati ambapo unaingia kwa kambi? Nimekwambia kuna raukangwa mapema kabla ya mapambazuko, ndiposa na wao watoroke kwa giza. Wakati ambapo wanatoroka, wanaachanga magari zao vile ambavyo walizifunga, wanaachanga vifaa zao. Yaani wakati ambapo unakamatana na mchawi, mchawi unamrenda powerless, ana nafasi ya kuendea vitu zake tena. Anakimbianga akiwa hana chochote, anatinga akiwa ako harmless, anatinga akiwa hana power, ananyenyekeanga kwa sababu hana chochote.
Amen. Yes.
Unaogopa nini usiku wa leo? Mchana wa leo ni nini umekuwa ukiogopa? Wale wana wakaingia, lakini wangekufa pale kama hawangechukua decision, wangekaa tu. Kumbe kiwa wanachokiogopa ni punda na farasi, na wamefungwa na kambi kutoka kimo kwenda kimo kingine hakina mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kuogopa mapepo ambayo imefungwa. Bwana asifiwe. Usiku kama uliamka kuomba, kama uliamka kuwatiisha, kile ambacho tunahitaji ni habari njema ya kwamba, yaani kutoka katika mlima wa maombi, kutoka katika kuamka saa 8 saa 9. Hayo ndio matokeo ya kukula vyema. Hivi ndio nilivyohama nyumba nilikuwa ninakaa, hivi ndio watoto wangu walivyosoma. Ni kwa sababu uliingia katika kambi na maadui wakatoroka. Bwana asifiwe.
Amen.
Soma mstari wa 16 ama mahali ambapo wanatoroka vitu zao wanaacha zimeanguka. 50.
Mstari wa 15. Wakawafuata mpaka Yordani, kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi. Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Mstari wa 16. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana.
Amen. Mstari wa 15 nasema hivi: wakati wale wana ukoma walienda katika mfalme na wakamwambia ya kwamba katika kambi za maadui hakuna watu. Walitaka kujua ya kwamba ni kama ni maadui wanataka kuwajaribu ndio wakaweze kuwateka nyara. Basi wakasema watume mtu, na wakachagua yani farasi wachache waliokuwa wamebakisha hicho kipindi cha njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mahali ambapo waliweza kuwafuata ndio huo mstari wa 15 unasema wale waliokuwa na farasi wana wa Israeli wakiwa katika kambi za majeshi za Washami wakawafuata, lakini hawakuona mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawakuona mtu njiani. Kwa hiyo kambi hawakuona mtu. Kile ambacho waliona vitu vyao zikiwa zimetapakaa katika njia. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani usiku na mchana wa leo, ile habari ambayo niko nayo njema ni ya kwamba wakati ambapo maadui zako wametoroshwa na huyu Bwana, kwa ule unyonge na udhaifu wako, ndiposa Mungu akaweze kuonekana ndani yako na ndani ya watu ambao wanataka wakaweze kuamini jina lake. Kile ambacho kwa kambi za maadui zinabakingi ni vitu zao za kazi. Yaani mtu alikimbia akasikia, sinawezi kukimbia na hii kibeti, anatoa anakitupa.
Amen.
Bwana asifiwe. Yaani mwadui Ushaona mchawi amekimbia na ako na manyungu. Anasikia vile ambavyo wewe hujasoma, lakini vile ambavyo unang'orota, yaani asubuhi umeamka unang'orota, utatoka kwa jina la Yesu. Utatoka in the mighty name of Jesus.
Amen.
Utatoka riverside. Yaani mchawi badala ya kungojea na hata anza kuona, kazi yake ni kuamuka na kuchukua manyungu zake anatupia kwa dirisha kama hujaingia kwake. Lakini huku unaenda kwake. Wewe ulikuwa unaomba. Ulikuwa unaomba kwako. Ulikuwa unatiisha ukitisha vitu zako.
Yes.
Lakini kumbe walitoroka kwa kambi zao. Kumbe manyungu waliachana nao. Kumbe walitoroka wakaenda.
Amen.
Kile ambacho kimetapakaa ni vitu zao na hazina nguvu. Ni farasi nazo maandiko imetuambia imefungwa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo nimekuja kukutangazia ya kwamba hao maadui unaogopanga, siri ni moja tu ya kuchukua decision. Licha ya kukua uko desperate, ni kuingia katika kambi ukiwa na ujasiri. Haijalishi naonekana na mtazamo gani, lakini najua kule kuna vitu zangu ziko huko. Hata waseme sitaoleka, ninajua kunaye mtu ako mahali, na ninaingia katika kambi za wachawi, ninamnyakua mahali pale, natoka na ushindi, natoka na habari ya kwamba mwezi ujao majira kama haya kunatendeka kitu.
Amen.
Bwana asifiwe. Tukimbie pasta kwa wepesi Matendo ya Mitume, tukamalizie pale 3. Matendo ya Mitume 3, tusomee kuanzia mstari wa kwanza tukiendelea mpaka mstari wa 10.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na viungo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu. Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
Amen.
Amen.
Kitabu ni Matendo ya Mitume 3, mstari ni wapo kwanza. Hiyo nayo inanena kuhusu Petro na Yohana na mtu ambaye alikuwa amezaliwa akiwa kiwete toka tumboni mwa mama yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mtu alikuwa anawekwa pale malangoni, na yale malango maandiko inasema ilikuwa ni yaani jina yake ilikuwa ni Mazuri. Tamka hiyo neno vizuri Pastor Mto. Hiyo malango ilikuwa inaitwa aje? Malango ya hekalu ya etao Mzuri.
Lango la kuitwa Mzuri. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ama the beautiful gate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kila siku huyu mtu ama hii kiwete walikuwa anabebwa labda na watu wa kwao na wanampeleka pale malangoni mwa ile hekalu ilikuwa inaitwa Mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani palikuwa na hekalu.
Petro na Yohana wakawa wako na mazoea ya kwenda hekaluni kila wakati kwenda kuomba na kumsifu Mungu. Na kule hekaluni kulikuwa na watu wengine bado walikuwa kule wakiomba huyu Mungu na kumsifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani yule mtu licha ya kwamba alibebwa na kuwekwa katika lango ambayo ilikuwa ni nzuri, lango ambayo ilikuwa kwa mtazamo inaonekana na beautiful, haikuweza kubadilisha ile shida alikuwa nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kusema nini? Ni kusema ya kwamba unaweza kuwa at a locality, unaweza kuwa uko maeneo kama vile ambavyo uko katika mji wa Nairobi. Kila mtu anataka kuitanishwa na Nairobi, ni kwa sababu Nairobi ndio mji mkuu wa nchi ya Kenya. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko katikati au uko kando kama Kisumu, au uko Garissa, au uko wapi, Ikulu iko Nairobi, pesa ziko Nairobi, maofisi kuu ziko Nairobi, lakini huwe haujaweza kubadilisha kitu chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mtu alikuwa na uwete wake kutoka tumboni, na wale ambao walikuwa wanambeba walikuwa wanaenda kumweka pale kwa lango, si kumuingiza katika hekalu. Bwana asifiwe. Walikuwa wanaenda wanamweka pale tu akaweze kuombaomba, akaweze tu kuomba, lakini hakukuwa anaomba Mungu. Yeye matarajio yake alikuwa anawekwa akaweze kuomba wapita njia na akafanyike faida kwa wale watu ambao walikuwa wanamuweka mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu yaani hitaji ile ambayo uko nayo mpendwa, siku kama ya leo, uko katika mji mkubwa ule ambao kila mtu angetamani aitanishwe na Nairobi, lakini kumbe wakati ulikuja Nairobi ulikuja ukiwa umetoroshwa, ukasukumiwa, nenda ukatafute kazi, ukafika Nairobi, lakini ni mji mkuu, kwako hakuna kitu kimebadilika. Uko malangoni, uko pale katika hekalu, uko hauna tofauti na yule kiwete. Uko wakati ambao unaona watu, wewe unatarajia nguo yako, unamwangalia. Maandiko inasema ya kwamba kiwete akamwangalia Petro na Yohana akiwa anatarajia kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama vile ambavyo uliingia, kama vile ambavyo kila siku huwa unatarajia wale ambao walikutangulia, wale ambao wako na kazi mahali, wale ambao unatamani na unatarajia wakakupe ushauri. Yule mtu akawaangalia akiwa anatarajia kitu kutoka kwao, akawaangalia. Mi naona ni kana kwamba Petro na Yohana hawakuwa wameona yule mtu kwa siku ya kwanza. Walikuwa wamepita pita wakienda hekaluni kama desturi yao. Wakaona siku ya kwanza, akawainulia mikono anataka kitu, wakampita wakaendelea na kuomba. Na unajua mahali wapendwa wawili wako na ni wandugu katika kiroho, inamaanisha wakitembea walikuwa wanaongea mambo zao za kiroho. Wanapita wanaona mtu tu amewainulia mikono. Yule mtu alikuwa analetwa pale na watu wa ukoo. Siku moja na wakati wa Mungu ulipofika, Petro wakiwa wanapita na Yohana wakati wanapita, maandiko inasema akawainulia mikono, akainua mikono akiwa anatarajia fedha. Roho ya Petro ikapanda katika anga za rohoni, akaangalia yule kiwete akamwambia, fedha na dhahabu sina, lakini kile ambacho niko nacho ndicho ambacho nitaenda kukupokeza. Amuka. Akamshika mkono wa kuume akamwambia amuke. Yule kiwete alikuwa, kumbuka, alikuwa kiwete tangu kuzaliwa kwake, alikuwa amepooza tangu utoto wake. Ambapo aliposhikwa na Petro, aliposimamishwa na kushikwa kwa mkono wa kuume, akainuka pale hekaluni. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikuja kunena na mtu siku ya leo. Umekaa katika lango ya mji wa Nairobi, umekaa katika malango ya kazi, uko na vyeti vizuri vya kutafuta kazi, unajuana na magodfather na watu wenye kuheshimika, lakini hakuna siku wamekusaidia na wamekupa kazi. Wacha Nikwambie kitu moja. Kuna mahali ambapo masomo haifikangi. Bwana asifiwe. Kuna wakati inafikanga unapata wale watu ambao walikuwa wanaleta yule kiwete, si kana kwamba walikosa chakula ya kumulisha. Walichukua ni kama desturi ya viwete, walichukua ni kama mazoea, walichukua tu kuamuka kila siku na kwenda kuingia hekaluni. Yaani kila siku vile ambavyo wewe huo unaingia hekaluni na Bwana, huo unaingia licha ya kwamba uko na uwezo wa aina fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko na kazi ambayo imekwama, kazi iendi, lakini taarifa ni za kusema uchumi iko chini kwa kila mtu. Unless useme iko chini kwa kila mtu ukiwa ujielewi. Wao wakisema kazi ziko chini, semanga kazi iko juu ni kwa sababu unajua wewe ni mtoto wa nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani yule kiwete akakaa pale kwa ile lango, lakini yale maeneo hayakumbadilisha. Kama vile siku ya leo tulisukumwa vijijini, tukaleta mjini, lakini bado maisha itabadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Nguza mtu mwambie kuna wakati inafikanga, yaani masomo inakuwa haina maana, inakuwa haitumiki. Yule ambao unamuona wa thamana anakuwa, yaani hapo haitajiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kulikuwa kunahitajika nini? Kulikuwa kunahitajika watu walio na upako. Sema upako. Kulikuwa kunahitajika watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaita ni kwa sababu yako. Kulikuwa kunahitajika mtu ambaye angetamka neno na yule kiwete kuwe salama kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiwete amekaa mahali pale, amemwangalia Petero na Yohana, moyoni mwake akisema, wale wametangulia wamepita, aki huyu asije akanipita. Petro akaangalia katika ulimwengu wa rohoni, akataka kutoa mtu mahali pale, akamwambia, mimi fedha na dhahabu sina, sina fedha ya kukununulia kile ambacho unauza, sina fedha ya kulete kwako ndiposa ukaweze kufungua kazi. Mpendwa, siku ya leo ninanena na wewe ni kwa sababu kunazo habari njema ambazo Mungu ameachilia katika maisha yako siku ya leo.
Amen.
Yule mtu kiwete akashikwa na Petro kwa mkono wake wa kuume na akamwambia naanze kutembea. Maandiko inasema yule kiwete akaingia hekaluni. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo alitembea, hakutembea kwenda nje, alitembea kuingia hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kule nje si kuzuri.
Amen.
Aliishi huko nje na hakusaidika. Wakati ambapo alipigwa pawa akaenda kurukaruka. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Alienda kumtukuza Bwana. Alienda akisema Bwana Yesu asifiwe. Alienda akisema nimemuona Bwana.
Amen.
Walienda wengine wakishangaa, wakisema yule si ndiye alifunga kibanda juzi. Sitaki kujua kana kwamba nimefunga. Kile ninajua ni ya kwamba mchana wa leo nimekutana na mtu akanitamkia neno moja, neno iliyo na upako, na ninajua sasa ninarukaruka ni kwa sababu nimepata kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani yule kiwete hakuhitaji masomo, hakuhitaji protocol, alihitaji nguvu za Bwana zikaweze kutembea na akaweze kuwa ako na nguvu katika miguu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mchana wa leo ninanena na mtu ambaye mmoja ako na ukoma, na ukoma nimekwambia ni udhaifu wa aina fulani, ule ambao ni wa madharau, ule ambao ni wa kukataliwa, ule ambao ni wa kukenjeliwa, ule ambao unaonekana haufai. Yaani huo ndio uwete ambao uko nao siku ya leo. Kile ambacho unahitaji si kuhamishwa, kuambiwa enda Nairobi ukatafute kazi. Nairobi huko huko kijijini. Kile ambacho unahitaji siku ya leo ni kuachiliwa nguvu za Bwana, utamkiwe neno, maisha yako ikaweze kubadilika.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Pastor, twende John 5.
Anza hapo mstari wa kwanza. Yohana kifungu ni cha 3 mstari wa kwanza hadi 50, ama tunaweza ikata tu.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye malango ya kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao walipooza wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu akamwona huyu amelala naye, akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza mbirikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akaenda, mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake. Nayo ilikuwa siku ya Sabato siku hiyo.
Soma mpaka 15.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Badala ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo mbaya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima.
Amen. Hapo tunasoma habari ile mbirika ya Bethesda. Bwana asifiwe.
Amen.
Na katika lile mbirika kulikuwa kunaletwe wagonjwa wa kila aina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kulikuwa kunakuja ama kunaletwa watu waliokuwa na mahitaji tofauti, kama vile ambavyo siku ya leo tumeingia katika hekalu ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi mahali pale kulikuwa na watu waliokuwa wamepooza. Kulikuwa na wengine walikuwa ni vipofu, hawangeona, hawangejilete. Kuna wengine walikuwa ni wagonjwa, maandiko inasema walikuwa hawawezi. Lakini kulikuwa na kipindi katika ile mbirika ya maji kuweza kuchemka, ya maji kuweza kutibuliwa na malaika, ndiposa yule ambaye ataingia katika ile mbirika akiwa wa kwanza akaweze kupata na uponyaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi pakawa wakati mmoja yule mtu amekaa katika lile mbirika, miaka imesonga mwaka na mingine, miaka 38. Yeye ako mahali pale anatarajia uponyaji, amekuja amewekwa, lakini aliyemweka kwa ile mbirika angeweza kungojea akaweze kumweka. Bwana asifiwe.
Yes.
Ndiposa anasema wakati Yesu anamuuliza, unataka kuwa mzima, unataka kupona? Yeye anajibu na kusema ya kwamba wakati maji inatimbuliwa huwa ninakosa mtu wa kuniweka pale mbirikani. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani yule mtu amelazwa pale na kana kwamba kama amelala, sio yeye alijilete mahali pale, kuligharamika mtu kumulete pale na lile godoro yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kisima na mbirika ya uponyaji iko mahali pale, na miaka Hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba unataka kupona licha ya kwamba umekaa miaka na miaka, unakaa katika lango la kupata mambo mazuri, unakaa kama wale wenye ukoma, uko katika lango lakini hujaweza kuingia ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko katika lango ambalo ni nzuri, lakini unatesekea pale, unakosa kuingizwa katika hekalu, unakaa pale na mahangaiko, unakaa na mateso, lakini siku ya leo nguvu za Bwana zinashuka mahali hapa kwa mtu ambaye amekaa katika ukoma, amekaa na uwete, amekaa hawezi, ndiposa nguvu za Bwana zikaweze kumshukia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yule mtu wakati aliulizwa akasema, mimi nimekosa tu mtu ambaye ni wa kuniweka pale. Wakati Yesu ametembea kwako, ni kwa sababu kuna habari njema inaenenda kupatikana kwako. Uhitaji kusema kana kwamba nimekosa mtu. Wakati Roho wa Bwana anapotembelea watu wake, uhitaji kusema nimeabudu siku mingi. Wakati nguvu za Bwana ziachili hapo juu ya maisha ya mtu, uhitaji kusema nimesikia hii swali ikiulizwa mara mingi. Ni wakati wa Mungu, ni wakati wa Roho wa Bwana, ni wakati wa Yesu Kristo kushuka na kuponya kanisa lake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mtu akakuwa hawezi, yuko pale katika mbirika, yuko pale, hakuna mtu wa kumuingiza. Lakini wakati Yesu alipomwambia chukua godoro lako na uende, yaani Yesu wakati alitembelea yule kiwete, huyo kiwete hakuingia katika ile mbirika. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani alikaa na matarajio, alikaa akisema tu, Mungu leo siunguze tu mtu nikaweze kuanguka katika ile mbirika. Lakini miaka ikasonga tu akiwa anatarajia, miaka ikasonga akiwa ako na matumaini, miaka ikasonga akiwa anaumwa, miaka ikasonga kama vile kwako imesonga, unaona kuna kitu ambacho hujaweza kukiweza. Miaka ikasonga hujaweza kupata ndoa, miaka ikasonga ya kwamba unaweza kuwa na mtoto, miaka ikasonga ukiwa bado unakaa katika lango la mji mkuu, mahali ambapo kila mtu anapata kazi, lakini kwako haijawahi wezekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Habari ambayo niko nayo siku ya leo ni ya kwamba Yesu ameshuka, ni kwa sababu utaenenda kutangazia wale watu wa mataifa ya kwamba mimi ninajua nilikuwa niko kiwete, lakini mimi najua kuna mtu ambaye ameniambia nibebe godoro na niende. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini ambacho kimekuwa kikutatiza? Ni nini ambayo imekuwa ukitaka kulifanya haisongi na umekwama? Umekwama tu ya kwamba mimi niko na unyonge wangu wa kifulani, mimi niko na udhaifu kwetu, siwezi nikakubalika, mimi niko na udhaifu, siwezi nikatangaza Injili. Ni kwa sababu yani kuna vitu unaona hujafikia. Ni nini huwa kinakusonga wakati ambapo unajua kunazo vitu zako ambazo ziko na zilitekwa na maadui? Unaamkanga mapambazuko, unaziendeanga usiku wa manane, na wakati ambapo unaziendea na kuzinyakua, unarudingi kutangazia watu wengine habari, unaendanga kutangaza wema wa Bwana. Mchana wa leo nimekuja kukupatia habari ya kwamba tuendapo kutoka siku ya leo mahali hapa katika hii hekalu, hatutatoka tukikaa vile tena, hatutatoka tukiwa tunachekelewa tena, hatutatoka tukikaa katika ile tena, hatutatoka na ule masikini tena, hatutatoka yani na mtazamo ya watu. Ni kwa sababu Mungu kuna vile ataenenda kutuamplify. Kuna maisha ya mtu itaenenda kukua amplify, ikaweze kuleta matokeo ambayo inafaa mbele za Mwenyezi Mungu. Wakati Mungu anatembelea watoto wake, hahitaji protocol ya kwamba nimekaa hapa siku ngapi. Wakati Roho wa Bwana anapotembelea watoto wake, ni kwa sababu anataka kukutenda chema. Haijalishi umekaa katika hii mbirika siku ngapi, haijalishi umefunga siku ngapi, haijalishi dhambi umetoa mara ngapi. Wewe kile ambacho unahitaji kujua ni ya kwamba nimekaa pale malangoni siku mingi, na wakati wangu umefika, Asifiwe. Haijalishi ule muda umekaa, haijalishi wale ambao mnakaa na wao wanakupatianga taarifa ya ni nini ambacho hakiwezekani. Haijalishi ni nani hujui katika hiyo kampuni, haijalishi hujui vile ambavyo kazi ya Bwana huwa inafanya, ni kwa sababu hata sisi hatujui, lakini Roho wa Bwana anatufunza kufanya kile kazi ambayo ametuitia, na ni kwa utukufu wa ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukaweze kusimama kwa miguu zetu. Mchana wa leo tunaenenda kutangaza wema wa Bwana. Tunaenenda kutoka katika malango. Tumekaa sana, tumekaa pale malangoni, tumekwama pale, tumekaa tukizunguka, tumekaa tuoni chema. Yaani kwa mtazamo si kana kwamba hatuna uhai, tuko na uhai, lakini nguvu zimefifia. Mchana wa leo tunahitaji Roho wa Bwana. Wakati mwingine nikiangalia tuktuk, kuna kamba inawekangwa inafurutwa, nduthi ikiwa inasimama ikiwekwa kifunguo, kuna kitu inaitangwa kiki ya kuipiga ikaweze kuwaka tena na ikawa na nguvu, yaani ikaweze kunguruma. Mchana wa leo maisha ya mtu inaweza kuwa ilisimamia mahali umewekwa katika lango. Unahitaji mtu wa kukukickstart, unahitaji mtu wa kukuweka power, inahitaji mtu wa kuachilia nguvu za Bwana, na maisha yako mchana wa leo ikaweze kubadilika. Nataka ukaingia katika ulimwengu wa roho, ukamwambia Bwana, nimekaa katika haya malango siku nyingi, nimeangukia katika malango haya, licha ya kwamba mji ni mzuri, licha ya kwamba majina ambayo ninaitanishwa nayo ni mema, lakini nimekaa kwa zile aibu zile zile, nimekaa hakuna chema kimebadilika kwangu, nimekaa hakuna kizuri kinachoweza kuonekana. Kama ni kuchekelewa, nimekaa vile. Kama ni kuzunguka katika hali ya ndoa, ni vile vile. Yaani nimewekwa katika malango na maadui, huwa wananibeba kila siku kunipeleka pale, hakuna chema kimebadilika. Bwana anasema mchana wa leo anaenenda kuachilia nguvu zake juu ya maisha ya mtu, na kuna mtu ataenenda kurukaruka siku ya leo. Kama kunaye mtu wa aina hiyo katika haya madhabahu ambaye amekaa katika muda mrefu, anazungukia tu mahali pamoja, kile ambacho unaanza hakina uhai, kile ambacho unajaribu kukipanda unaweza kuona kikizaa matunda. Ninaomba ukasongee katika madhabahu ya Bwana. Mtu tu anasema siku ya leo, ninatamani nguvu ambazo zilimtembelea yule kiwete ambaye alikaa katika malango wakati Petro na Yohana walitembea katika hekalu. Hizo nguvu ambazo waliweza kuachilia, hiyo nguvu ndio natamani siku ya leo maisha yangu ikaweze kubadilika, ndoa yangu ikaweze kupona, maisha yangu ikaweze kupata mwanga. Naomba mtu kama huyu akasongee katika madhabahu. Watumishi wa Bwana wamejaa mahali hapa, kama vile Petro na Yohana alikuwa anatembea. Songea katika madhabahu ya Bwana ukaweze kuponya ndoa yako, ukaweze kupona utasa, mapooza ikaweze kuisha siku ya leo. Kinachoonekana kana kwamba maishani mwako hakiwezekani, kuanzia dakika ya leo utaenenda kutoka ukiwa na habari njema. Nasubiria mtu kama huyo mchana wa leo, ni kwa sababu malaika wa Bwana ako mahali hapa, ni kwa sababu ya kutimbua na kuchemsha ile mbirika, mtu na akaweze kupona mchana wa leo. Usije ukaogopa mtu siku ya leo. Kila mtu ako na hitaji tofauti. Umekaa malangoni siku mingi, umekaa una kazi, kazi ulio nayo ni duni, hakuna chema kinaonekana. Unakaa uko na ukoma, umedharauliwa kwenu, umekataliwa kila mahali. Hiyo sauti ni wewe inazungumzia. Nasema ukasongee hekaluni, ukasongee katika madhabahu ya Bwana, ni kwa sababu Roho wa Bwana anatembea, anatembea ni kwa ajili ya kuponya mtu, anatembea.
Kati yetu hujaweza kufahamiana na huyu Mungu, hujaweza kufika kiwango cha kuokoka. Hujui wakati ambapo tunasema kuhusu nguvu za Bwana, hujaweza kupata kujua na kutubu mbele za Bwana na kukiri kana kwamba ni yeye mfalme na ni yeye Kristo. Sogea madhabahuni tukaweze kuomba toba na wewe. Sogea madhabahuni mwa Bwana. Kuna vitu zetu ziko katika kambi za maadui. Kuna vitu zetu zilitoroshwa na maadui. Kuna vitu ambazo ziko katika hema. Kuna chakula ambazo ziko katika hema, lakini tunahangaika, tunazungukia kule nje, hatutaweza kuingia mjini. Mchana wa leo Baba anasema ya kwamba utaenenda kutoka na habari njema. Kile ambacho kilikuwa kinazaa makosa, kile ambacho kilikuwa kimekataliwa, kile ambacho kilikuwa Tazama Bwana, watoto wako wamekimbia madhabahuni. Kumbuka Jehova, wameinamisha nyuso zao. Kumbuka Bwana, umetumana kwao. Neno lako lako limepata wepesi katika mioyo yao Jehova. Wamekaa katika nje ya kambi Bwana, wamekaa katika malango Bwana, lakini hawajaweza kufikania my Father katika hatima zao Jehova. Mchana wa leo katumana neno Bwana ya kwamba waendapo kutoka madhabahuni mwako siku ya leo Bwana utaenenda kuachilia habari njema ni kwa ajili ya maisha yao Baba yangu. Wengine Baba ni viungo vidhaifu, wako na uweze wa aina tofauti. Wengine Baba ni wako na upooza, wengine hawawezi my Father, wengine ni vipofu za kiroho, wengine Baba yangu wako kwa malango hawajaweza ingia ndani. Baba yangu, mchana wa leo Paulo Petro akasema kana kwamba fedha na dhahabu na hawana, ila nguvu zako my Father, ninaachilia nguvu zako Baba, ninaachilia mamlaka yako Baba, watoto hao wakombolewe, watu wako wakuwe na uhai, wakaone neema Jehova, habari mbaya zikabadilike, wakatangaze habari nzuri, wakatangaze wema wako, unaijua usiku wa leo, ukafanyike nguvu zako Baba, ukawatumia Jehova kadiri na mapenzi yako, ukiponya ndoa zao, ponya na hata huduma zao Baba, ponya my Father, tembea, watembelee katika kila hali, tembea katika kazi zao, maana waliwekwa katika malango. Baba, ninaomba ukaweze kuwa nasi, nguvu zako kuanzia siku ya leo zimewaweka huru my Father. Inatangaza watoto hawa wakatoke hapa na habari njema, wakatoke hapa wakirukaruka, wakaingia maeneo Baba ambao wangeweza kuingia, wakapate na hata nguvu za kupambia kambi za jeshi, hata za maadui zao Baba, ukawatie nguvu my Father, hata za maombi Jehova, usiku wakati my Father, kambi za wajeshi wa my God, za maadui zao wamelala, watie nguvu zako Baba, waongezee imani Jehova, wapandishe kiwango kingine. Asante Mungu wangu, tunakutukuza ni kwa kuwa unaweza, hakuna mfalme aliye kama wewe. Asante Mungu tunaye, unaweza mambo yote. Pokea sifa na upokea utukufu, na ni kwa jina takatifu la Yesu tumeomba na tukiamini. Amen.
Baba, ninakushukuru. Asante Mfalme kwa watoto wako Bwana, umewakumbuka jioni ya leo. Jehova, wanaporejea katika viti vyao, wanarejea na miujiza yao, wanarejea na majina mapya, wanarejea kwa viti vyao na nyimbo mpya, wanarejea kwa viti vyao na heshima yao, wanarejea kwa viti vyao Bwana wakiwa wameshika. Asante Bwana ni kwa sababu umewatendea. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Basi.